Siku chache baada ya Rais William Ruto kukashifu kuzungumziwa na viongozi wa kisiasa hasa katika uzinduzi wa chama cha Martha Karua cha PLP.
Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto.
Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemjibu rais na kusisitiza kuwa ajenda yao kuu ni kumwondoa Rais Ruto mamlakani katika uchaguzi ujao, kwani hakuna maendeleo yanayoweza kutekelezwa akiwa mamlakani, akisema rais ana muda mwingi wa kuwatazama katika maruninga kwa masaa 4.
William Ruto, naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you utafanya kazi saa ngapi? It's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe.
Akiongeza kuwa ni wakati wa jamii ya Wakamba kuungana pamoja na jamii ya Wakikuyu, akisema ikiwa wataungana, muungano wa Gema utakuwa kwa kila serikali kwa muda wa miaka 100 ijayo, na kuongeza kuwa hakuna kitakachomtenganisha na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
If we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government every election. Ndio tuunde hiyo hesabu, tukuje kusota mambo ya Ukambani. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Gospel Confirmation Center mjini Machakos, kiongozi huyu amebaini kuwa sasa Rais Ruto ana nguvu za kisiasa, kwani baada ya kumfurusha kutoka mamlakani, Gachagua aliondoka pamoja na wafuasi wake, akisema Ruto anamtegemea Raila.
Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, kwisha. And it is because yeye alitudharau.
Kwa upande wake, naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, viongozi hao wanafaa kuenda wakiwa wameungana, kwani hawawezi muondoa Rais Ruto kutoka mamlakani kama wametengana.
Jaribu juu chini, juu chini, juu chini to make sure we are united. That is where the secret is. There was an interview in Karen towards the election. Na tukaambiwa ya kwamba my deputy will not undergo what I went through. What has happened? Ako hapa akiwa nje. Forced to be out, irrespective of what happens. As leaders we can do what we want to do, lakini Mwenyezi Mungu ako na wewe.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu akidai kuwa walipewa pesa ili wambadue Gachagua kutoka mamlakani, ila wakakataa kwani ni usaliti kwa Wakenya.
Wakati ulikuwa unaimpeachiwa, msimamo wa Wiper ulikuwa ni sisi tusikuimpeach. Tulipatiwa hata pesa nyingi na tukakataa, tukasema pesa iende, na wenye kupeana pesa pamoja na pesa yao wakakufia mbele.
Isaac Musyoka, Undugu TV.